Habari, karibuni darasani. Leo tutakwenda kusuka MARLEY DRED kama hizi unazoziona. Utakata tu nywele yako kisha utaidumbukiza kati kwa kati, itakusaidia kuwa na muonekano ambao utakuwa ni mzuri. Kisha utachukua nywele kidogo kwa ajili ya kusokotea. Kama haujaelewa vizuri, basi nitarudia tena. Kwa ajili ya kusokotea nywele yetu tunasokota kuelekea upande wa juu kama hivi ambavyo unaona. Tutakwenda kuonyesha nywele nyingine jinsi gani ya kusokota mwanzo kabisa, kwa sababu mteja wetu nywele zake ni ndefu sana. Kwa kama nywele ni ndefu, ina maana utasokota mpaka juu, lakini kama ni ndefu zaidi utaikunja nywele yake ili huu sehemu ambayo unasokotea isiende juu sana. Kwa kama nywele inazidi urefu, basi inabidi ile nywele unaosokotea utakuwa unaongeza hata kama ikiisha. Nywele hii ni nzuri, inafaa kusuka kwa watu wote, iwe ni mtu una dawa au haina dawa, it's fine. Kwa baada ya kuchomekea katikati, utaanza kusokota upande wa chini. Nywele yako utaikunja kama hivi ambavyo unaona, kisha utaanza kusokota upande wa chini kama hivi ambavyo unaona. Hakikisha unakaza vizuri ili nywele isije ikafumuka. Na nikimaanisha kukaza simaanishi umvute mteja wako ngozi, hapana. Namaanisha tukaze kawaida, yani usikaze sana kiasi ambacho itamletea mtu maumivu. Kwa hiyo usukaji huu ndio ambao tutatumia kusuka kichwa kizima, tutadesign kichwa kizima. Kwa baada hapo sasa nitakwenda kuonyesha ile process au ule ambao utakuwa ni muonekano wa mwisho kwa siku hii ya leo. Kama una swali naomba usiondoke bila kuniachia katika sehemu ya comment, lakini kama ni mgeni hakikisha umesubscribe channel yetu kwa sababu yapo mambo mengi mazuri ambayo utajifunza kupitia YouTube channel yetu. Namba yetu ya simu ni kama hiyo ambayo unaiona katika screen hapo. Mimi niseme asante na huu ndo muonekano wetu wa mwisho. Bye bye.